Kuna watoto ambao hata wanatoka hapa. Unaona mtoto wa Engineer Agnes pia amepata scholarship. So tulivet tuhakikisha kwamba tuko tu na watoto wale wata benefit. Na wakati tulivet, unajua tukianza in 2014, 2018 hatukuwa na sheria. But in 2019 the county assembly walipitisha sheria ambayo inaitwa Bungoma County Support Scheme, ambayo ni ya regulations, of course coming from the Public Management Finance Bill. Tukahakikisha kwamba tumeleta hiyo sheria ndio tupeleke hii kazi kwa wards. So huko wards we establish what we call the Ward Education Committee, ambayo member of the county assembly ambaye ni MCA pia ako member pale, lakini our ward administrators ambao wanatoka kwa Department ya Public Service Management ndio ma secretaries, kuhakikisha kwamba tuna control vizuri, ili mtu pengine hafai kupata hiyo scholarship anapata. Unasikia? So from there we are able to control kuhakikisha mtoto mwenye ana benefit anapata. Yes.
Na kando na kulipia watoto karo, idara imejipanga vipi kwa mambo na TVET?
Okay. Of course, hiyo department ni ya education. Education ni ECDE. That is the one that was devolved to the county government. Nursery school and primary education. Tunajenga shule, isn't it? We may not have built all classrooms in every school. It may not be possible, but I know that we shall achieve that according to our vision. Vocational training centers is another one. We are constructing vocational training centers, mostly workshops. Lakini unajua huwezi jenga tu hiyo classroom bila kuiequip. If you construct a classroom without equipping, ni kama una train watu ambao hawatafanya kazi vizuri. I'm an electrical engineer. So if I take somebody in a classroom without maybe the wiring boards or materials or machines that do that kind of work, hatutakuwa tumesaidia. So vile tumejipanga, vile nimekuja with the chief officer, tunataka kuequip. And maybe in a few months, you shall be able to see what plans, what implementation we are making from our plans. We plan to equip most of these VTC centers, and so that we can give proper skills to our young people, not just teaching them theory. At vocational training, it is the skills that we go for. And so that from there, they can go to the technical training institutes, ndio wapate masomo ya juu, hata warudi kuwa walimu wa vocational training center.